Mbalimbali. Tuko na wafanyabiashara wetu wa Kinondoni ambao hatuwaachi nyuma, ambao nao pia wana bidhaa zao. Tuko wote kwa pamoja kusongesha ili gurudumu la maendeleo, kila mama ajitambue.
Moja ya kongamano hili au maonyesho haya ni kuwajenga ili kufikia soko la kuuza bidhaa zenu nchi za Afrika Mashariki, nchi jirani. Sasa nyie kama wafanyabiashara mnatumiaje fursa hiyo kuwepo kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki?
Fursa hii kwanza tunashukuru Mungu, IMBEJU wametuwezesha kitu ambacho tunaweza tukajiunga GS1 ambao wataweza kutufanyia kitu chetu kiwe bora, ambao tumeletewa watu wa SIDO wako hapa, ambao wao ndio washauri wetu namba moja kwa kusema kwamba bidhaa zetu hizi ni bora. Kila mfanyabiashara anajiongeza ili kupata nembo itaomwezesha kuitangaza biashara yake kimataifa.
Sawa, kwa sasa mmeshaanza kupeleka bidhaa zenu labda nchi jirani za Afrika Mashariki?
Yes, wengi wameshaanza kupeleka kwa sababu wengi wamejiunga na GS1. GS1 ni watu ambao nao wameongeza wana kina mama, wanawabandikia lebo. Kwa hivyo watu wengi wameshaanza kwenda kupeleka bidhaa zao.
Ni nchi gani ambao labda wanapeleka kwa wengi?
Komoro ambao kulikuwa na maonyesho watu walikuwa wanapeleka, lakini yameahirishwa mpaka mwezi wa 10. Watu wengi wanaenda nchi mbalimbali kwenda kuonyesha.
Unahisi labda nini au unapendekeza nini kifanyike ili kupanua soko la nchi jirani, nchi za Afrika Mashariki?
Kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kifanyike kwa wafanyabiashara, kwa sababu wafanyabiashara ni wafanyabiashara wadogo wadogo, haya mafunzo yanatakiwa yaende kila wilaya na wilaya yashuke chini kwenye matawi, ambao ni watu ambao ndio wanafanya biashara wadogo wadogo, wakaelimishwe, wakafundishwe, wakapewe hii mitaji ambayo mtu aweze kulipia sehemu husika ili apate nembo, biashara yake iwe bora zaidi, ili iweze kuuzika.
Kutokana labda na aina ya bidhaa ambazo mnazizalisha, ni nchi gani ambayo ungependa labda kuzipeleka bidhaa zako, yaani kuziuza bidhaa zako?
Wenzako tunaona heshima na upendo uliouleta kwenye sisi wajasiriamali, CRDB pamoja na viongozi wenzangu wa serikali, tunasema asante,
Sisi tunapenda nchi zote ambazo zinaleta makongamano kama haya ya wafanyabiashara. Nchi nyingi zipo, kuna Rwanda, kuna Burundi, kuna South Africa.
Na wakati mwingine tunafika mahala tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukuteua wewe na kukupa wizara hii.
Watu hao wote wakitupa mialiko kama sisi labda tunapotoa mialiko, watu wanakuja kwenye Sabasaba, kwenye nane nane. Kwa hivyo na sisi tupate fursa hizi, tualikwe hizo sehemu katika wilaya zetu, manispaa, waone wafanyabiashara ili watualike kwa wingi, twende kule tukajifunze.
Nyeti na ni muhimu sana kwa maisha na maendeleo ya Tanzania. Kina mama, pigeni makofi sana.
Sawa.
Na wewe ni dada yangu, huwezi kuniangusha.
Mwenyekiti wa majukwaa ya wanawake wilaya ya Kinondoni Ali Salatini ametushirikisha kwamba kikundi chao na cha wanawake wa Kinondoni wanahudumiwa kupitia kwako naye ndio msimamizi wao.
Nataka niweke historia ili mjue na mjue thamani ya watu katika dunia hii na thamani ya rais wetu Dr.
Labda taratibu labda zikoje na mpaka mwitikio wao tangu wamekuja kuhudumiwa katika wilaya ya Kinondoni, unaona mwelekeo wao ni upi?
Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo ya wanawake na wajasiriamali wote Tanzania.
Kama jinsi
Asante kwa swali zuri.
Mheshimiwa mgeni rasmi, jukwaa lile lilikuwa linakwenda kuzinduliwa tarehe 27 mwezi wa 8, na mzinduzi wa jukwaa lile ni rais wetu Dr.
Kutokana na mwenyekiti wa majukwaa Kinondoni Bi Ali kama alivyojitambulisha, na ni kweli ujao kupitia tawi letu la CRDB Kinondoni tumeweza kuwahudumia.
Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais.
Kwanza tuliwapa semina ya IMBEJU kwa upande wa wanawake, na baada ya semina hiyo tuliweza kuwatembelea moja moja kuona biashara zao.
Angalia vitu vinavyogongana. Akaniambia na kuitia timu ya wataalamu. Sasa ukiitiwa timu ya wataalamu